بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الثاني عشر، hadithi ya 12 ndiyo tunayoanza nayo leo, tukiwa bado tuko katika mlango wa 23, babu al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Athani ashar, hadithi ya 12 kwenye mlango ambayo ni sawa na hadithi ya 195. قال عن أبي عبد الله طارق بن شهاب البجلي الأحمسي رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقد وضع رجله في الخرز: أي الجهاد أفضل؟ قال: كلمة حق عند سلطان جائر. رواه النسائي بإسناد صحيح. قال: والغرز بغين معجمة مفتوحة ثم راء ساكنة ثم زاي، وهو ركاب كور الجمل إذا كان من جلد أو خشب، وقيل لا يختص بجلد ولا خشب. Hadithi hii ya 12 ambayo imepokewa na Tariq ibn Shihab al-Bajali al-Ahmasi radhiyallahu anhu haiachani sana katika maana na hadithi ya 11 ambayo imepokewa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Anatusimulia Tariq ibn Shihab al-Bajali radhiyallahu anhu anna rajulan, kwamba kuna mtu mmoja, yani min as-sahaba, katika masahaba, sala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alimuuliza bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waqad wada'a rijlahu ala al-kharzi, wakati huo ameweka mguu wake kwenye kipandio cha mnyama. Mnyama kama ni farasi au mfano wake, unapotaka kumpanda kama imeandaliwa, kuna vitu vya kuwekea mguu ili upande. Hicho kitu kinaitwa al-kharzu. Al-kharzu akiwa ameandaliwa, amewekewa vile vitu vya kukalia pale juu ya mgongo, kuna kama vyuma hivi au mfano wake vinateremka, wastani wa mtu kuweka mguu alafu kupanda. Vinaweza vikatengenezwa kwa mbao au vikatengenezwa kwa ngozi ili isiwe uzito kwa huyo mnyama mwenyewe. Waqad wada'a rijlahu ala fi al-kharzi, ile hali ameweka mguu wake kwenye kikanyagio cha kupanda juu ya mnyama. Huyu bwana akamuuliza bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ayul jihadi afdalu, aina gani ya jihadi ambayo ni bora? Ayul jihadi afdalu, aina gani ya jihadi ambayo ni bora? Yani wa hadha sual kama dhakarna yadullu ala anna aljihada anwa', na swali hili maana yake ni kwamba jihadi ziko aina mbalimbali, yani vitu ambavyo vinaitwa jihad ni vitu vingi. Kwa hiyo akauliza jihadi bora, ayul jihadi afdal, jihadi ipi ni bora zaidi? Qala alayhi salatu wassalam, bwana mtume akasema, kalimatu haqqin inda sultanin jair, ni kuzungumza maneno ya haki, maneno ya kweli mbele ya kiongozi dhalimu. Maelekezo haya ya kalimatu haqqin inda sultanin jair ni sawa na yale yaliyokuja kwenye hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Hapa ziada ya faida ni kwamba bwana mtume aliulizwa akatoa hilo jibu, lakini kwenye hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri inaonekana yameelezwa tu maelezo ya moja kwa moja ya bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Munasabatu alhadithi lilbab, hadithi inaelekeza Kuwanasihi watawala na viongozi, na hiyo ni sehemu katika al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa kama tulivyoeleza kwenye majlisi ya jana kwamba kiongozi au mtu mwingine yoyote unapotaka kumpa nasaha binafsi, basi kutana naye binafsi kama kuna uwezekano. Lakini unapotaka kutoa nasaha kwa mtu binafsi lakini kupitia hadhira ya watu, basi ni bora nasaha hiyo ikawa ni nasaha kunjufu, haitaji jina la mtu, ikaonekana ni maelekezo unayatoa yatamuhusu huyo uliyemkusudia, lakini yatawahusu wengine ambao labda wana tatizo hilo au mapungufu hayo. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ilikuwa ada yake mtu anapokosea alafu akataka kutoa nasaha kwa wote, inawezekana sababu ya kutolewa nasaha ni mtu mmoja, lakini ikawa ni fursa itumike nasaha hiyo iwafikie kwa wote. Hakuwa akitaja jina mara nyingi, bali alikuwa akisema mabalu aqwamin yafaluna kadha wa kadha, kwa nini kuna watu wanafanya hivi wanafanya vile. Kwa hiyo yule muhusika, ina maana atajua hapa ni mimi, itakuwa ni fursa ya kujibadilisha. Lakini kumlenga mtu mara nyingi katika mlango wa kumpa nasaha inakuwa haimsaidii, labda pale mazingira yanaporuhusu. الثالث عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، طبعا الخرز hapa vile tulivyotafsiri ndivyo ilivyoelezwa, ndio maana sikusoma tena kwa mara ya pili. الثالث عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل أنه كان الرجل يلقى الرجل فيقول: يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فإنه لا يحل لك، ثم يلقاه من الغد وهو على حاله، فلا يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقعيده. فلما فعلوا ذلك ضرب الله قلوب بعضهم ببعض، ثم قال: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون، ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Aya inaendelea mpaka ikafika neno fasiqun. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhim ittakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Qala thumma qala, kisha bwana mtume akasema baada ya kusoma hizi aya, kalla wallahi lata'murunna bil ma'ruf wa latanhawunna 'anil munkar wa lata'khudhunna 'ala yadi adh-dhalim wa lata'tirunnahu 'ala al-haqqi atra wa latakhsurunnahu 'ala al-haqqi qasra aw la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum 'ala ba'd thumma layal'anannakum kama la'anahum. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. هذا لفظ أبي داود. ولفظ الترمذي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لما وقعت بنو إسرائيل في المعاصي نهتهم علماؤهم فلم ينتهوا، فجالسوهم في مجالسهم وواكلوهم وشاربوهم، فضرب الله قلوب بعضهم ببعض ولعنهم على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. فجلس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وكان متكئا فقال: لا والذي نفسي بيده حتى تأطروهم على الحق أطرا. قوله تأطروهم أي تعطفوهم، ولا تقصرنه أي لتحبسنه. Hii ndio hadithi ya 13 kwenye mlango huu. Inasimuliwa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, amesema Ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah, inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israil, hakika mapungufu ya kwanza yaliyodhihiri kwa Banu Israil, tabu ya kwanza, tatizo la kwanza lililodhihiri kwa Banu Israil, Annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula, ilikuwa inatokea mtu anakutana na mwingine na mwenzake ambaye huyo mwenzake anafanya mabaya. Fayaqul, anamwambia ya hadha ittaqillah wada' ma tasna, ewe ndugu yangu mche Allah, wacha haya mabaya unayoyafanya. Kwa inaonekana mwanzo mzuri huu, lakini tuone mapungufu yalidhihiri wapi. Ya hadha ittaqillah wada' ma tasna, ewe ndugu yangu wacha haya unayoyafanya na umche Allah. Fa innahu la yahillu lak, kwani unachokifanya hakifai kwako, si halali wewe kufanya. Thumma yalqahu min alghad, alafu inawezekana akakutana naye huyo mtu siku ya pili, kesho yake. Yani huyo aliyetoa nasaha anakutana na yule aliyemnasihi jana, anakutana naye leo, wa huwa ala hali, akiwa na hali yake ile ile ya jana. Kama alimkuta anapiga viroba jana, kampa nasaha, leo ameamka anakutana naye anaendelea na viroba. Qala fala yamna'uhu dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'ida. Cha ajabu sasa, huyu bwana hajabadilika, lakini yule aliyempa nasaha kule kutokubadilika hakumzuii an yakuna akila, kumfanya ale naye pamoja, kumfanya anywe naye pamoja, kumfanya akae naye pamoja. Yeye anaona madamu nilishatoa nasaha jana, basi leo hata kama anaendelea mimi niko naye. Kwa hiyo wanajumuika naye, na hili ni kosa, sababu munkar kama unashindwa kuzuia kwa namna zote, basi namna ya mwisho ni kuchukia, na unapochukia ina maana usimuunge mkono wala usijumuike na yule ambaye anaofanya huo munkar. Kwa hiyo hili ni kosa, na ndiyo tatizo la kwanza lilipodhihiri hapa. Qala falamma fa'alu, walipofanya hivyo wakawa na tabia hiyo, daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'din, Allah aliipiganisha mioyo yao wao kwa wao, akawafanya kuwa wote ni wabaya, wote ni kitu kimoja. Thumma qal, kisha akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasoma hizi aya, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israil, kizazi cha Nabiiullah Yaqub, kupitia ulimi wa Daud na Isa mwana wa Maryam. Na aya hii tulishaifasiri kwamba wamelaaniwa ndani ya Taurat kama alivyolaaniwa, yani wamelaaniwa ndani ya Injil kama alivyolaaniwa ndani ya Zabur, kwa sababu Zabur ni kitabu cha Nabiiullah Daud na Injil kitabu cha Nabiiullah Isa. Watu waliokuwa na tabia hizi min bani Israil mal'unun fi al-Injili wa fi Zabur. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hii laana walioistahiki ni kwa sababu ya yale maasi waliokuwa wanayafanya na walikuwa wanachupa mipaka. Kivipi? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kwa munkari wanaoufanya. Kwa hiyo hili ni kosa, na maana ya kuwa hawakatazani ni ile kuendelea kukaa pamoja, hata kama mtu kasema, lakini bado yupo pale munkari unapofanyika, ni kama hajakataza. Labisa ma kanu yaf'alun, ni ubaya ulioje wa hiki ambacho walichokuwa wanakifanya. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, wengi wao walikuwa karibu na makafiri, wale watu wanaofanya maasi ya madhambi wako nao. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum man sakhita Allahu alayhim wa fil adhabi hum khalidun, hili ni jambo baya walilo litangulizia nafsi zao, ikawa ni sababu ya kuchukiwa na Allah azza wa jalla, na watakaa katika adhabu milele. Na lao wangelikuwa na muamini Allah, wangelikuwa na muamini nabii na kuamini yale walioteremshiwa, wasingewafanya hawa wanaofanya maasi ya kuwa ni vipenzi wao, lakini wengi wao ni mafasiq. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabii wama unzila ilayhim ittakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Thumma qal, kisha akasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, baada ya kutupa hii taswira jinsi walivyokuwa Banu Israil, kalla, sivyo hivyo. Hili ni neno la kukemea kwamba nyinyi msifanye hivyo, na hivyo walivyofanya wao pia sio sawa. Kalimatu zajrin.
Wallahi la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar, wallahi mtaamrishana mema, kwamba nyinyi endeleeni kuamrishana mema, msiwe kama Banu Israil. Wala tanhawunna 'anil munkar, na mtakatazana maovu, bimaana endeleeni kukatazana maovu. Qala wala ta'khudhunna ala yadi dhalim, na lazima mumshike mkono dhalimu. Kumshika mkono dhalimu manake ni kumzuia asifanye ile dhulma kwa namna yoyote ambayo inawezekana. Na dhalim manake ni mtu anayefanya maasi, sababu maasi yote ni dhulma. Kumkosea Allah baina yako na yeye ni dhulma, kuwakosea waja ni dhulma. Kwa hiyo wala ta'khudhunna ala yadi dhalim, lazima mumshikilie dhalimu anayefanya maasi, mshikilieni, mpenye nasaha, mzuieni kufanya maasi. Wala ta'tirunnahu ala alhaqi atra, na lazima mumgeuze, mumrudishe kwenye haki hali ya kumgeuza, msimwache endelee huko anakokwenda, mgeuzeni arudi kwenye haki, msimwache apotee. Wala ta'tirunnahu ay wala ta'tifunnahu ala alhaqi atfa, lazima mumgeuze, mumrudishe kwenye haki, pambaneni katika hilo. Wala taksurunnahu ala alhaqi qasra ay wala tahbisunnahu, na pia endeleeni huyu mnayempa nasaha mumzuie endelee kubaki kwenye haki, mrudisheni kwenye haki, na akisha kuwa kwenye haki endeleeni kumnasihi, kumshikilia abaki kwenye hiyo haki. Wala taksurunna ay wala tahbisunna ala alhaqi habsa qasra, fanyeni hivyo. Haya ni maelekezo anayatoa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Nyinyi umma wangu, amrishaneni mema, katazaneni mabaya, lakini anayefanya maasi amshikeni mkono, mumrudishe katika haki, alafu mjitahidi aendelee kubaki katika hiyo haki. Au msipofanya hivyo, la yadhribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, Allah atapiganisha nyoyo zenu nyinyi kwa nyinyi. Yani kupiganishwa hapa maana yake nyote kufanywa kitu kimoja, kama laana itakuja kwenu nyote, kama ni adhabu itakuja kwenu nyote. Lakini pia maana la yadhribanna Allahu biqulubi ba'dikum bi ba'dhi, kwa maana hamtokuwa na maelewano baina yenu, hamtokuwa na upendo baina yenu, kama ambavyo nyote mtajikuta mko sawa, anayefanya na asiyefanya, nyoyo zimeshachanganyika. Sababu anayefanya kweli anafanya, lakini asiyefanya anaona na ananyamaza. Thumma la yal'anannakum kama la'anahum, mkifikia hatua hiyo ya kuacha huu wajib, Allah atawalaani na nyinyi kama alivyowalaani Banu Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Kwa hiyo ili muepukane na hizo laana, simamisheni huu wajibu wa al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Hadha lafdhu Abi Dauda. Hadithi hii kwa lafdhi hii iko kwenye Sunan ya Abi Daud. Wa lafdhu Tirmidhi, lakini ilivyopokelewa kwenye Sunan Tirmidhi inasomeka hivi: qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume amesema, lama waqa'at banu Israila fil ma'asi, Banu Israil walipoingia katika dimbwi la maasiya, nahathum ulamauhum falam yantahu, wasomi waliokuwepo baina yao waliwakataza hao wanaofanya maasi kwamba jamani msifanye, ila wale wanaofanya maasi hawakukoma. Fajalasuhum fi majalisihim wawakaluhum washarabuhum, baya zaidi hao waliokuwa wanakataza wakawa wanaketi na hawa wanaofanya madhambi, wanakula nao, wanakunywa nao, pamoja na kuwa hawajabadilika. Fadharaba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, Allah akazipiganisha nyoyo zao. Wala'anahum ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, akawalaani watu hao kupitia ulimi wa Daud na Isa mwana wa Maryam. Fi al-Injili wa fi Zabur, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Hii laana ni kwa sababu ya yale maasiya waliokuwa wanayafanya na walichupa mipaka kwenye hilo. Qala fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kana muttakia, Bwana Mtume akakaa vyema na alikuwa ameegemea hivi, alitikani kuegemea kwenye kitu. Faqala, akasema. Kwa hiyo akajiweka sawa, alafu akazungumza haya maneno kuonyesha msisitizo. La walladhi nafsi biyadihi, hapana nyinyi msiwe kama Banu Israil. La tafalu kama fa'alu, la takunu kama kanu, Msiwe kama walivyokuwa, msifanze kama walivyofanza. La, hapana, msiwaige, msiwe kama wao. Walladhi nafsi biyadi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake. Hatta ta'tiruhum ala alhaqi atra, endeleeni kufanya da'wa na kulingania kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya mpaka muwarudishe wale walio kwenye batili warudi kwenye haki. Hatta ta'tiruhum ay ta'tifuhum, mpaka muwageuze muwarudishe wale walio kwenye batili waje kwenye haki. Kwa hiyo msiache kufanya dawa, msiache kulingania, msikate tamaa kwamba jana nilimwambia mbona leo hajaacha. Endelea kusema, kesho kutwa endelea kusema. Asiponyooka fabiha wa ni'ma, lakini isifike wakati kwamba mimi nishachoka, wacha nijiunge tu naye tuwe pamoja, kwamba anavuta sigara na mimi niko naye, piga pombe, nikaa hapo tunaongea, nakula kitimoto, tunapiga story. Mambo ya dawa alishakufa, sababu jana silimlingania, kwa hiyo atarejea kwenye ile dawa ya jana, leo tunaendelea na ratiba nyingine. Hapana, endelea kulingania na kumchukia pia kwa maasi anayoyafanya ili usikae naye. Kwa hiyo tusifanyane na Banu Israil katika hili kosa ambalo walikuwa wanalifanya. Fil hadithi fawaid, hadithi hii kwa riwaya zake zote mbili, ambayo riwaya ya kwanza ni kama vile mukhtasari au riwaya ya pili ni mukhtasari wa riwaya ya kwanza. Hadithi kwa kuanzia kwenye mnasaba wake na mlango huu inaonyesha umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwamba pia watu wanapoacha suala hilo inawezekana ikawa ni sababu ya kulaaniwa na Allah azza wa jalla. Lakini pia katika maana ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kumchukia kwa ubaya wake, kwa kadri ya ubaya wake yule ambaye anafanya lile baya. Na katika maana ya kumchukia ni kutokaa naye, kutokula naye na kuto kunywa naye, madamu bado anaendelea na lile ovu analo lifanya. Lakini pia funzo kubwa tunalolipata hapa ni kwamba watu wa haki hawatakiwi kujumuika na watu wa batil katika vijiwe vyao na katika vikao vyao, na kama watakwenda huko basi malengo yawe ni kufanya nini? Ni kufikisha dawa. Kuna baadhi ya watu hujihalalishia baadhi ya vitu kwamba mimi wacha leo niende klabu, sina lengo la kunywa, naenda kusoma tu mazingira, ili hata nikisimama juu ya mimbar najua klabu watu wanafanyaje huko. Sasa kinachotokea kibaya zaidi, mwingine anaweza akaenda pale moyo ukawa mdogo, akajikuta naye amekuwa mwana klabu, katekwa na hiyo klabu. Kwa hiyo kama utakwenda pale, nia yako iwe ni kufikisha da'wa kuanzia pale pale, kama hilo litawezekana. Kama hilo litawezekana, ni aula zaidi ujiepushe na maeneo ya shubha, lianna alquluba dhaifa walfitnatu khatafa, nyoyo za waja ni dhaifu na fitna zina nguvu sana ya kuvuta mioyo. Unaweza ukaingia katika eneo kwamba nataka nitengeneze, ukajikuta umetengenezwa wewe. Yani hata wale uliokuwa unakwenda kuwalingania wakaanza kuonea huruma, shekhe, na wewe siku hizi umekuwa hivi. Maana kuna shekhe mmoja aliathirika siku hiyo, anaenda kwenye shughuli, kila kinywaji anachoulizwa hataki. Shekhe, tukuletee Pepsi? Hapana. Fanta vipi? Hapana. Mirinda? Hapana. Kilimanjaro, Kilimanjaro bia yani, tukuletee Kilimanjaro. Akasema naam, baridi. Kwa hiyo kweli shekhe akaletewa Kilimanjaro baridi, akapiga Kilimanjaro. Na wapo ambao wanajitia mashekhe na wanakunywa, na inawezekana baadhi yao walianzia katika staili hiyo, watu naenda kuzuia munkari, kumbe ndo wanakwenda kuongeza munkar. Kwa hiyo shahid, mlinganiaji na mtu wa kheri hatakiwi kujumuika na watu wa shari katika vijiwe vyao, ila pale inapokuwa lengo lake ni kuwafikishia nasaha. Inawezekana ukienda kwa watu ambao wanakula mirungi, isiwe tu naenda kujifunza jinsi watu wanavyochanja. Si ushajua mirungi haramu. Kwa hiyo wakati unakwenda kufikisha dawa utaona wanavyochanja, na hiyo dawa pia utaifikisha fi nafsi alwaqti, wa illa fala tujalisuhum. Arabi ashar, hadithi ya 14 wal akhiru fil bab, na ndio hadithi ya mwisho kwenye huu mlango tunayohitimisha nayo majlisi yetu kwa siku ya leo. An Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qala ya ayuha an-nas, Innakum lataqrauna hadhihi al-aya ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum wa inni sami'tu rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul inna an-nasa idha ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabin minhu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i bi asanida sahiha. Tayib, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ndiye ambaye anatusimulia tukio hili. Anasema aliwahi kuwahutubia watu Abu Bakr Siddiq akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, innakum lataqrauna hadhihi alaya, hakika nyinyi huwa mnaisoma aya hii iliyopo katika suratul Maida, ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum, enyi mlioamini jilazimisheni na kuziongoza nafsi zenu, kuziweka sawa nafsi zenu. Kila mtu apambane na nafsi yake. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hato kudhuruni chochote yule aliyepotea ikiwa nyinyi mtaongoka. Hii aya kwa haraka haraka unaweza ukaona kama ikiwa kwamba wewe utakaa sawa, waliopotea hawakuhusu. Kwa hiyo ni kama vile hakuna haja ya kufanya da'wa. Kwa haraka haraka inaweza ikaeleweka hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, enyi mlioamini jilazimuni na nafsi zenu katika kuziweka sawa nafsi zenu. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hata kudhuruni yoyote aliyepotea kama nyinyi mtakuwa mko sawa. Kwa inaweza ikaeleweka kwa namna ambayo sio nzuri ya kuonyesha kuwa hakuna umuhimu wa da'wa. Ndio maana Abu Bakar akaona aiwekee ta'liq, kisha akasema wa inni sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, na kwa hakika mimi nilimsikia mtume anasema, inna an-nasa idha ra'aw adh-dhalima, hakika watu watakapomuona dhalimu anafanya dhulma zake. Dhalimu bimaana al-asi. Inawezekana dhulma hiyo ni kuwadhulumu wengine, inawezekana dhulma hiyo ni kuidhulumu nafsi yake. Okay, huyu ni dhalim. Inna an-nasa idha ra'aw adh-dhalima, kwamba watu watakapomuona dhalimu mkosaji, falam yakhudhu ala yadayhi lam yamna'uhu, alafu wasimshikilie kwa mikono yake, kwa maana wasimzuie kufanya yale maasiya. Falam yakhudhu ala yadayhi, falam yamna'uhu min adh-dhulmi, hawakumzuia alafu kufanya zile dhulma, na kuzuia kwa zile ngazi tatu, ima kwa mkono au kwa ulimi au kwa moyo. Yani yote haya hawakuwa nayo. Hawakuwa na uwezo wa kumzuia kwa mkono, hawakuwa na uwezo wa kusema, kuchukia pia wameshindwa. Watu wa namna hii, au shaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin minhu, basi imekaribia ikija adhabu ya Allah iwakusanye wote, imkusanye huyu aliyefanya kwa kufanya kwake, imkusanye huyu ambaye hajafanya kwa kunyamaza kwake na kuto kuzuia kwake. Ikiwa maelekezo ya mtume yako hivi, maana yake ni kwamba aya hii haitakiwi kueleweka kwamba mtu anatakiwa apambane na nafsi yake tu, bali inatakiwa ieleweke kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwamba wanaofanya munkar tunatakiwa tuwazuie, ima kwa mkono, kwa ulimi, au ikishindikana kuchukia kwa nyoyo zetu. Hivyo basi itakuwa maana ya aya ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum, enyi mlioamini zing'ang'anieni nafsi zenu. Ikiwa nafsi zenu, imana waumini wote ni kama vile nafsi moja. Mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid. Kwa hiyo alaykum anfusakum, nyinyi nyote Waislamu, ina maana wewe na mwenzako ni kama vile kitu kimoja. Kama unavyojitakia kheri wewe, mtakie kheri pia mwenzako. Kwa hiyo tukifasiri hivi, ina maana watu wanatakiwa waendelee kulinganiana, sababu tukiambiwa zing'ang'anieni nafsi zenu, na sisi sote ni kama vile nafsi moja. Ukijitakia kheri wewe, mtakie kheri na mwenzako. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hatokudhuruni atakayepotea maadamu mtaongoka na mmemfikishia ujumbe barabara.
Huyo hatakudhuruni. Atakayepotea nyinyi mkiongoka hatakudhuruni, madamu tu mmetekeleza wajibu wenu wa kumnasihi na kumfikishia da'wa. Munasabatu alhadithi lilbab, hadithi inatuelekeza umuhimu wa kulinganiana na kwamba mtu asitosheke na kuokoka yeye binafsi, kuiona haki yeye tu, bali anatakiwa kile alichokitambua na Allah akamuongoza kwenye hicho kitu awafikishie wengine kwa kuamrisha mema na kuwakataza mabaya ambayo wanayafanya. Leo tufike tamati kwa hadithi hii ya 14 kwenye mlango huu wa 23 ambayo ndiyo hadithi ya mwisho. Majlisi ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaanza mlango wa 24. Uliopita ni wa 23, eh? Tutaanza mlango wa 24 insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.